Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kufanya kazi na wadau wote katika uundaji wa Tume ya Maridhiano iliyopangwa, akitangaza kuwa serikali imeanza maandalizi huku mwaka 2026 ukianza. Hatua hiyo inalenga kuimarisha umoja na kuponya migawanyiko kufuatia mivutano ya kisiasa na kijamii iliyoshuhudiwa mwaka 2025, ikiwemo vurugu mbaya zilizohusiana na uchaguzi katika baadhi ya maeneo ya nchi wakati wa Oktoba 2025. Akizungumza wakati wa hotuba yake ya taifa ya mwisho wa mwaka iliyotolewa kutoka Tunguu, Zanzibar, siku ya Jumatano, Disemba 31, 2025, Rais Samia alisema mchakato wa kuunda tume utakuwa wa jumuishi, wa mashauriano na wa uwazi, ukihusisha wadau wakuu kutoka kote nchini. Tunapoingia mwaka 2026, serikali tayari imeanza kuchukua hatua za kuanzisha Tume ya Maridhiano. Tutawashirikisha wadau kukubaliana juu ya muundo wa tume, aina ya wajumbe wake, majukumu yao na muda wa kazi yao, alisema. Rais alisema uamuzi huo ulitokana na hitaji la kuhifadhi umoja wa kitaifa baada ya mwaka uliopima mshikamano wa kijamii na kisiasa wa nchi. Alikiri kuwa kipindi kilichoelekea Oktoba kilikuwa kigumu, akiitisha uvumilivu, ukomavu na uzalendo kutoka kwa wananchi. Katika kipindi cha mwaka, hasa mwezi Oktoba, tulipitia nyakati zenye changamoto ambazo zilihitaji uvumilivu, umoja na hisia kali ya uzalendo. Nawashukuru kwa dhati vyombo vyetu vya usalama na Watanzania wote kwa kulinda amani na kuhakikisha utulivu wakati huo, alisema. Alisisitiza kuwa umoja unabaki kuwa msingi wa maendeleo ya Tanzania, akionya dhidi ya kuruhusu tofauti za kisiasa au kiitikadi kudhoofisha utulivu wa nchi. Utofauti wetu haupaswi kamwe kuruhusiwa kutugawanya. Tofauti za maoni ni sehemu ya demokrasia, lakini hazipaswi kutumiwa kupoteza malengo yetu ya pamoja ya kitaifa, alisema. Zaidi ya mazingira ya kisiasa, Rais Hassan alisema mwaka 2025 ulikuwa mwaka wa maendeleo mashuhuri ya kiuchumi licha ya changamoto za kimataifa na za ndani. Aliripoti kuwa uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 5.8 ikilinganishwa na asilimia 5.2 mwaka 2024, wakati mfumuko wa bei ulibaki kudhibitiwa kwa wastani wa asilimia 3.4. Alisema utendaji huo unatokana na uwekezaji endelevu katika miundombinu na michango mikubwa kutoka kwa sekta muhimu ikiwemo kilimo, madini, ujenzi, huduma za kifedha na utalii. Kulingana na rais, akiba ya fedha za kigeni ilipanda hadi dola bilioni 6.6, ikitosha kufidia uagizaji wa bidhaa kwa zaidi ya miezi 5, wakati deni la umma lilibaki kuwa endelevu kutokana na juhudi za makusudi za kurekebisha mikopo yenye riba kubwa na kuboresha usimamizi wa deni. Uchumi wetu umeendelea kuonyesha ustahimilivu ukiungwa na sera bora za kifedha na za fedha. Juhudi hizi zimesaidia kuleta utulivu wa bei na kuunda mazingira yanayotabirika zaidi kwa uwekezaji na ukuaji, alisema. Rais pia alizungumzia athari za changamoto zinazohusiana na hali ya hewa wakati wa mwaka, akibainisha kuwa vipindi virefu vya ukame kati ya Mei na Oktoba vimesababisha uhaba wa maji katika maeneo kadhaa, hasa Dar es Salaam. Alisema serikali ilijibu kwa kuelekeza maji kutoka vyanzo vilivyowepo, kurekebisha visima visivyofanya kazi na kuharakisha miradi ya kistratejia kama Bwawa la Kidunda na awamu ya pili ya mradi wa maji wa Kimbiji. Wakati huo huo, alitoa pole kwa familia zilizoathirika na mafuriko na upepo mkali uliokumba baadhi ya maeneo ya nchi kuelekea mwisho wa mwaka, akitaka kamati za usimamizi wa maafa kuimarisha maandalizi na juhudi za kukabiliana na majanga. Lazima tuendelee kujenga uthabiti dhidi ya mishtuko inayohusiana na hali ya hewa wakati tunahakikisha kuwa wananchi wetu wanalindwa kutokana na athari zake, alisema. Rais Samia pia alithibitisha tena azma ya serikali kutekeleza ajenda ya maendeleo yake, ikiwemo ilani ya uchaguzi ya chama cha Wali. Alisema maendeleo kuhusu ahadi za siku 100 yatawasilishwa kwa umma na mnamo Februari 2026. Alibainisha zaidi kuwa Tanzania itaendelea kuchukua jukumu muhimu katika medani za kikanda na kimataifa, ikiimarisha ushirikiano ndani ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, SADC, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na majukwaa mengine ya kimataifa. Alisema diplomasia ya kiuchumi itabaki kuwa chombo cha kuvutia uwekezaji, kupanua biashara na kukuza maendeleo endelevu. Akihitimisha hotuba yake, Rais Samia aliwaita Watanzania kuingia mwaka mpya kwa umoja, nidhamu na nia moja. Tuendelee kujenga taifa letu pamoja kwa amani na mshikamano. Naomba kwamba mwaka 2026 ulete baraka, utulivu na ustawi kwa Watanzania wote, alisema.
Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa neema na rehema kwa kutufikisha salama mwishoni mwa mwaka 2025, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu taweza kuona na kuvuka pia salama mwaka 2026. Katika mwaka huu tunaomalizia, tumeondokewa na ndugu jamaa na marafiki zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Tuendelee kuwaombea rehema za Mwenyezi Mungu ili roho zao zipumzike kwa amani. Aidha, kwa Watanzania wenzetu ambao wanaopokea mwaka mpya wakiwa na changamoto za kiafya na shida mbalimbali, tuelekeze dua na sala zetu kwa Mwenyezi Mungu, tuombe taafifu ili tujaliwe wepesi wa shida zote. Ndugu wananchi, mtakubaliana nami kwamba katika mwaka 2025 nchi yetu iliendelea kupiga hatua kubwa za kimaendeleo katika sekta mbalimbali na katika kuboresha maisha ya wananchi. Shughuli za kimaendeleo zilizofanyika katika maeneo yenu mnazifahamu vizuri. Tulieleza kwa kina katika nyakati za matukio mbalimbali. Hivyo sina haja ya kuzirejea tena hapa leo. Kwa ujumla, serikali yetu imeendelea kuchukua hatua madhubuti za kuimarisha uchumi wa taifa, ikiwemo kudhibiti mfumuko wa bei hasa za chakula. Kwa mwaka huu wa 2025, wastani wa mfumuko wa bei nchini ni asilimia 3.4. Aidha, pato la taifa limeendelea kukua kufikia asilimia 5.8 ikilinganishwa na asilimia 5.2 ya mwaka uliopita 2024. Vile vile, deni la taifa linaendelea kuwa himilivu. Serikali inaendelea na mipango ya kulipa kwa haraka mikopo ya zamani yenye riba kubwa na kurefusha muda wa kulipa mikopo, hatua itakayosaidia kupunguza kiasi cha riba iliyokuwa ikilipwa na kutoa ahueni kwa serikali katika kulipa mikopo hiyo. Ukuaji wa uchumi nchini umetokana na uwekezaji wa serikali katika miradi ya kimkakati ya miundombinu pamoja na mchango mkubwa wa sekta za madini, kilimo, ujenzi na sekta ya fedha na huduma ikiwemo utalii. Aidha, akiba za fedha za kigeni imeendelea kuimarika na kufikia dola za Marekani bilioni 6.6, kiasi kinachotosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kwa zaidi ya miezi 5. Tunaingia mwaka 2026 na tunaanza utekelezaji wa Dira ya Taifa ya mwaka 2050, ambapo serikali itaendelea kutekeleza mkakati wa muda wa kati wa miaka 3 kutoka mwaka 2026 hadi 2028 wa kuongeza mapato ya serikali kwa kuimarisha matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika kukusanya mapato, katika kufanya malipo na kuongeza umakini katika usimamizi wa fedha na rasilimali za umma. Ndugu wananchi, pamoja na mafanikio hayo, serikali itaendelea na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo utekelezaji wa ahadi za siku 100 tulizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu ambazo zipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Serikali itatoa taarifa kwa umma baada ya kutimia siku 100 mwezi Februari mwakani 2026. Ndugu zangu wa Tanzania, katika kipindi cha miezi 7 kuanzia mwezi Mei hadi Oktoba mwaka huu 2025, tulikumbwa na uhaba wa mvua, hali ambayo ilileta ukame na kupungua kwa vyanzo vya maji. Nitumie fursa hii kuwapa pole wananchi na wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine yote ambayo kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Katika kukabiliana na hali hiyo, hususan kwa Dar es Salaam, serikali ilihakikisha kwamba vyanzo vyote vya maji vilivyo karibu vinaelekeza maji jijini humo, pamoja na kufufua visima vilivyokuwa havifanyi kazi. Aidha, tunamshukuru Mungu kwamba mvua zinazoendelea kunyesha ndani ya mwezi huu wa Disemba zinaongeza kina cha maji kwenye vyanzo vya Ruvu Juu na Ruvu Chini na zinarejesha hali nzuri ya upatikanaji wa maji. Katika hatua nyingine, Serikali inaendelea na ujenzi wa bwawa la Kidunda na ujenzi wa awamu ya pili ya mradi wa maji wa Kimbiji Mpera ili tuweze kuondosha kabisa shida ya maji mkoani Dar es Salaam na mikoa jirani hata katika hali ya ukame. Hata hivyo, katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, miezi ya Novemba na Disemba, maeneo mengine ya nchi yetu yameshuhudia mvua na upepo mkali ulioleta hasara na kubomoka kwa nyumba na kupoteza maisha. Kwa masikitiko makubwa, tunatoa pole kwa wote waliofikwa na kadhia hiyo. Nazitaka kamati za maafa wilaya kuchukua hatua stahiki ili kuweza kuwasaidia wananchi hao. Aidha, ni vyema kwa mikoa iliyopata mavuno mazuri kuweka akiba ya chakula ili kitufae katika siku za usoni. Ndugu wananchi, kufanya kazi kwa bidii, mshikamano na uzalendo na kutimizwa kwa malengo tuliyojiwekea huleta uendelevu wa maendeleo yetu. Hivyo basi, serikali itachukua hatua za kimkakati kuweka mazingira rafiki ya kisera, kisheria na kiutendaji yatakayoongeza fursa za biashara, uwekezaji na fursa nyingine za kiuchumi, kijamii na kisiasa kwa Watanzania wote. Wakati huo huo, tutaendelea kuvutia wawekezaji kutoka nje ya nchi bila kusahau wajibu wetu wa kulinda rasilimali za nchi ili zitumike kwa manufaa ya taifa. Ndugu wananchi, kiungo kingine cha maendeleo ni uwepo wa utulivu wa kisiasa na hali ya amani na usalama nchini. Mwaka 2025, pamoja na mafanikio makubwa tuliyoyapata, tulipitia pia changamoto na mitihani iliyotugusa sote. Takumbukwa kuwa mwezi Oktoba mwaka huu tulipitia nyakati ngumu zilizohitaji subira, mshikamano na uzalendo. Kwa dhati kabisa ninavishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama nchini na wananchi wote kwa ujumla kwa kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Tumeweza kuthibitishia ulimwengu kwamba Tanzania ni taifa imara, himilivu na lenye kujitahidi kushughulikia changamoto zake. Tunapoanza mwaka 2026, serikali imejipanga kujenga umoja wa kitaifa nchini. Hatua za kuunda tume ya maridhiano zimeanza kuchukuliwa. Serikali itashirikiana na wadau wote katika kukubaliana kuhusu muundo wa tume, aina ya wajumbe, majukumu yao na muda wa kazi wa tume hiyo. Nitoe rai kwenu ndugu zangu wa Tanzania kwamba tunapoendelea kulijenga taifa letu, tusikubali tofauti za kiitikadi au kimtazamo zitugawe na kutupotezea malengo yetu ya maendeleo na ustawi wa taifa letu. Sote tunafahamu kuwa tofauti ni sehemu ya demokrasia, lakini zisitumike kuligawa taifa la Tanzania. Narudia kusema kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu. Ndani ya jamhuri hiyo kuna Watanzania ambao wamejengwa na itikadi ya kuamini kwamba amani, umoja na mshikamano hujenga uzalendo na ndio virutubisho vinavyotuletea maendeleo endelevu na ustawi wa Watanzania. Ndugu wananchi, katika mwaka 2025 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetimiza majukumu yake nchini na hata kikanda na kimataifa. Tumeweza kutimiza kikamilifu wajibu wa wanachama wetu katika shughuli za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, Jumuiya ya Nchi za Ukanda wa Maziwa Makuu, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola, nchi zisizofungamana na upande wowote na vile vile Umoja wa Mataifa. Tumetimiza wajibu wetu wa kulipa ada za uwanachama, kushiriki mikutano, kujenga haiba na kulinda heshima ya taifa letu na kutoa mchango wetu kwenye shughuli za kimaendeleo, mazingira, siasa, ulinzi na usalama duniani. Aidha, mwaka 2026 Tanzania itaendelea kuimarisha na kudumisha ushirikiano wa kimataifa na kikanda. Vile vile, Tanzania itaendelea kutumia diplomasia ya uchumi kuvutia uwekezaji, kukuza biashara na kujenga ustawi wa watu wake, sambamba na kusimamia ulinzi wa taifa na mchango wake katika amani na usalama barani Afrika na duniani kwa ujumla. Ndugu wananchi, nihitimishe kwa kuwasihi Watanzania wote Tusherehekee sikukuu za kumaliza mwaka na kuanza kwa mwaka unaokuja kwa amani na salama. Baada ya kusema hayo, niwaombe muungane nami tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwaka 2026 uwe mwaka wa heri na baraka tele. Amin. Nawatakia kila la heri katika mwaka wa 2026. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki nchi yetu Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.